Sema yeye Mwarabu.
Nani huyu?
Uarabu kaupata wapi?
Sio Mwarabu huyu bwana?
Mpemba.
Eh?
Mpemba.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online. Taarifa ambazo zimetufikia jioni hii ya leo ni kwamba mama mzazi wa msanii Lulu Diva amefariki dunia leo Disemba 19 mwaka 2021. Mama huyo alikuwa akiugua kwa muda mrefu maradhi ya kupooza yaliyomsababishia kushindwa kutembea na kutumia wheelchair. Kama utakumbuka mtazamaji, ni juzi tu Oktoba mosi, mama mzazi wa Lulu Diva aliadhimisha siku yake ya kuzaliwa, na kupitia ukurasa wa Instagram wa Lulu Diva aliposti picha yake ya zamani akiwa na mama yake na kuandika ujumbe mrefu huku akielezea kuwa anaamini kuna siku mama yake atapona. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Lulu Diva aliandika happy birthday my dear mom, my life partner, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nina kila sababu ya kumshukuru Allah, si kwamba mimi ni wa pekee sana kuendelea kunilindia wewe ambaye ni furaha yangu ya maisha yangu, hapana, bali ni baraka zake na ukuu wake. Mama yangu, namshukuru Mungu kwa kuendelea kuwa na mimi, haijalishi unapitia nini. Imani yangu ipo siku utaamka tena na utaniita jina langu na kufurahia vile vichache kati ya vingi tulivyokuwa tukipiga magoti kwa pamoja tukiomba Allah atubariki. Kwa kidogo nilichopata, hata uwezo, kwa uwezo wangu huu mdogo, natamani kukupa kila utakacho. Na misi tabasamu lako, na misi ushauri wako, na misi maneno yako mama yangu, lakini vyote si kitu kama uwepo wako upo kwenye maisha yangu. Simkufuru Mungu maana kuna waliokosa kabisa, ila namshukuru Mungu kuwa wewe ni baraka yangu, pepo yangu na maisha yangu. Bila wewe siwezi kukamilika. Naamini ipo siku utapona, utakuja kusoma huu ujumbe na utatabasamu sana. I know, yes, naamini mama. Happy birthday, hongera, leo umetimiza miaka 60, ni mwaka wa 5 upo kitandani. Insha Allah, Allah atakuinua mama. Nakupenda sana mama yangu, nakosa hata cha kuandika, nina mengi ya kuelezea, ila acha nifurahie tu maisha yako. Unanipa nguvu ya kuamka asubuhi na kwenda kutafuta mkate wa nyumbani. Lulu Diva akamalizia kwa kusema utapona mama, happy birthday mom, I love you. Na huo ndo ujumbe ambao Lulu Diva aliuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram hiyo siku ambayo anaadhimisha siku ya kuzaliwa ya mama yake, na ilikuwa ni Oktoba mosi. Lakini kwenye hiyo post watu kadhaa wakaja kucomment kumpa maneno ya faraja Lulu Diva, akiwemo waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI Ummy Mwalimu aliandika happy birthday mama Lulu Diva, my dear Lulu, usichoke kumuomba Mungu, kwani kwa Mungu hakuna gumu, kwa Mungu hakuna kubwa. Insha Allah ipo siku Mungu atatenda na mama Lulu ataamka tena na kukuita kwa jina lako. Tuendelee kumuombea kwa Mungu na kumtumaini yeye kwa kila kitu. Huo ndo ujumbe ambao aliuandika Waziri Ummy Mwalimu kwenye posti ya Lulu Diva. Mastaa mbalimbali kupitia kurasa zao za Instagram wameposti pia picha ya Lulu Diva akiwa na mama yake na kuandika maneno ya faraja, akiwemo Kajala Masanja. Yeye ameandika pole sana kipenzi changu Lulu Diva, Mungu akutie nguvu kwenye hiki kipindi kigumu wewe na familia yako. Na kwa upande wake Steve Nyerere pia ameposti picha ya Lulu Diva akiwa na mama yake na kuandika pole sana Lulu Diva kwa kufiwa na mama kipenzi. Najua ulimpenda na ulisimama na mama kwenye shida na raha, hasa kipindi mama alichokuwa anakipitia. Wewe ulisimama na mama, pole sana. Ni ngumu kuamini, lakini kwa Mungu kila jambo linawezekana. Lulu, nawapa pole familia, ndugu, jamaa na marafiki, hasa katika kipindi hiki kigumu. Pole dada. Huo ndio ujumbe ambao ameuandika Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na kwa niaba ya Global Group, Global TV, tunatoa pole pia kwa Lulu Diva na familia yake kwa ujumla, na tunawaombea Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu. Tunasema rest in peace Mama Lulu Diva, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mimi naitwa Isra Mohamed, endelea kukaa karibu na Global TV.
Kesho tutafika msibani na kukuletea kila ambacho kinaendelea kwa ajili ya Lulu Diva. Unaweza pia kucomment hapo chini neno lolote la kumtakia faraja Lulu Diva katika kipindi hiki kigumu.
Eh?
Huyu wake anasema yeye Mwarabu.
Nani huyu?
Mwarabu kaupata wapi?
Sio Mwarabu huyu bwana?
Mpemba.
Eh?
Mpemba.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800 11 0063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.